Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni kutoka katika gazeti la New York Post ambapo inaelezwa Volodymyr Zelensky anapaswa kuondoka Ukraine mara moja na kuhamia nchini Ufaransa ili kutozuia mazungumzo ya amani na Urusi. Chanzo karibu na rais wa Marekani Donald Trump kimesema kikielezea New York Post. Chombo hicho kimeripoti kuwa kufadhaika na Zelensky kunazidi kukua katika ikulu ya White House. Mvutano kati ya Washington na Kiev umeongezeka wiki hii baada ya Zelensky kumkosoa rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwa kumaliza kipindi cha kutoshirikiana kidiplomasia na Urusi. Siku ya Jumanne, maafisa wa Marekani na Urusi walikutana nchini Saudi Arabia kwa mazungumzo ya ngazi ya juu yenye lengo la kurejesha uhusiano na kushughulikia mzozo wa Ukraine. Zelensky amedai kiti katika meza ya mazungumzo, ingawa Trump amesema yeye na maafisa wengine wa Ukraine hawana nafasi ya kulalamika. Aidha, alimlaumu Zelensky kwa kushindwa kutatua mzozo huo na Urusi licha ya kuwa na miaka ya kufanya hivyo. Chanzo kinachofahamu majadiliano ya ikulu ya White House kililiambia gazeti la New York Post kwamba maendeleo hayo si jambo jipya na kuongeza, nilisikia miezi kadhaa iliyopita ni wakati wa kufanyika kwa uchaguzi nchini Ukraine na kupatikana kwa uongozi mpya. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hili linaashiria kwamba huenda wakati wowote rais wa Marekani Bwana Donald Trump akaamua kuondolewa madarakani kwa Volodymyr Zelensky. Hata hivyo, katika miezi ya hivi karibuni ilielezwa kwamba huenda Marekani ikatafuta njia ya kuweza kumuondoa madarakani Bwana Volodymyr Zelensky. Ilitajwa kwamba huenda akaundiwa mazengwe ya kumuondoa madarakani, ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya kifedha, lakini pia ikiwa ni pamoja na namna ambavyo anapaswa kufanya uchaguzi, jambo ambalo linapaswa kumuondoa madarakani mapema kiongozi huyo wa Ukraine. Hata hivyo, baada ya kuingia madarakani kwa rais wa Marekani wa sasa Bwana Donald Trump, miongoni mwa mambo yameanza kujitokeza, na moja kati ya hayo ni juu ya fedha ambazo Marekani imeipatia Ukraine, ambapo wakati huu rais huyo anaanza kuzidai kwa kuhitaji madini ndani ya taifa hilo. Vyanzo mbalimbali vinadai kuwa upinzani dhidi ya Zelensky umeenea ndani ya mrengo wa Magharibi. Baadhi ya mataifa magharibi yamepishana, baadhi yanahitaji kuunga mkono upande wa Ukraine na mengine yakitaka kuungana na Marekani katika kutatua mzozo huo. Kulingana na chanzo kingine karibu na Trump, kesi nzuri zaidi kwa Zelensky na ulimwengu ni kwamba anaondoka kuelekea nchini Ufaransa mara moja. Zelensky ambaye muhula wake wa urais uliisha Mei mwaka 2024 amekataa kufanya uchaguzi mpya, akitoa mfano wa sheria ya kijeshi kutokana na mzozo unaendelea. Siku ya Jumanne, Donald Trump alipendekeza kwamba uongozi wa Zelensky hauna uhalali na kwamba yuko chini kwa alama ya idhini ya 4%. Trump baadaye alichapisha kwenye jukwaa lake la Truth Social kwamba Zelensky anakataa kuwa na uchaguzi, yuko chini sana katika kura za maoni za Kiukraine, akisema bora aende haraka au hatabaki katika taifa hilo. Na hii ilidhihirisha wazi kwamba Bwana Trump hana mpango wa kumuona Zelensky akiendelea kuwa rais katika taifa hilo la Ukraine. Zelensky alijibu kwa kumshutumu Trump kwa kurudia taarifa potofu za Urusi na kutaja kura ya maoni ya rais ambayo imemfanya kuwa na 57%. Ikiwa mtu anataka kuchukua nafasi yangu hivi sasa, haiwezi kutokea, alisema Zelensky. Kura ya maoni ya ndani iliyonukuliwa na gazeti la The Economist Jumatano ilipendekeza kwamba Zelensky angeshindwa na kamanda mkuu wake wa zamani Valery Zaluzhny kwa kiasi kikubwa ikiwa uchaguzi ungefanyika nchini humo. Kulingana na data zilizotajwa katika ripoti hiyo, Zelensky angepoteza uchaguzi ujao kwa asilimia 30 hadi 65 kwa Valery Zaluzhny na angekuwa mtu wa pili kama angegombea wadhifa huo. Kwa sasa Zaluzhny anahudumu kama balozi wa Ukraine nchini Uingereza. Umaarufu wa Zelensky uliongezeka hadi asilimia 90 wakati wa miezi ya kwanza ya mzozo wa Urusi mnamo mwaka 2022, lakini tangu wakati huo umezidi kupungua kwa sababu ya hasara kubwa kwenye uwanja wa vita na shida pamoja na uchumi ulioshuka kwa kiwango kikubwa. Urusi pia imesema inamchukulia Zelensky kama kiongozi asiyekuwa halali wa Ukraine na inatambua bunge la Ukraine na spika wake kama mamlaka ya kipekee halali nchini humo. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike Bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.